Wametoka, wasijisaulisha, wametoka. Hawamo, wasubiri mwakani. Mwakani mbali. Babu Zaka jana alikuwa anatia huruma. Lakini yeye anaendelea kuichambua mechi mpaka leo. Ipo siku tukikutana na Azam, mimi nitashauri mona bodi ya ligi filimbi wampe Zaka za kazi.
Achezeshe mechi.
Achezeshe Zaka za kazi. Kwa sababu anaweza akatupunguzia makala baada ya mechi kuisha.
Kwamba Aliziki achezeshe anavyotaka.
Aliziki achezeshe anavyotaka yeye, mechi imeisha anaweza akatupunguzia makala. Wakajali michezo inayofuata. Sasa wewe kama unaweza kutumia zaidi ya nusu saa kuandika makala ya Simba na zaidi ya masaa 2 kutafuta makosa ya Simba, kwa nini usiende kukaa na wachezaji kwenda kuwakumbusha umuhimu wa mechi ya Mbeya City? Wewe unadili na Simba tu, wafu huku nyuma papwazi nyumbani. Wewe unajijua kabisa kwenye ligi hamna kitu, shirikisho hamna kitu. Haya, CRDB nenda katoe ukungu, ndo vile. Mimi nilikwambia Azam msimu huu kombe lake kumfunga Simba na Yanga.
Kwa unamaanisha kombe lililobaki moja sasa. Mechi inayofuata
Azam sasa hivi kabakisha kombe moja tu. Kabakisha mechi na Yanga tu basi.
Akimaliza hapo Msimu.
basi. Tena ukitaka kuamini ninachokwambia, mpaka nakutana na Yanga hapa kati hawezi kuchukua pointi zote hizi za kwenye ligi. Kama kuna michezo mitatu, katika michezo mitatu anatoka miwili. Nakwambia anaacha pointi 4 au anaacha pointi 3. Huko huko ugenini. Utanikumbusha mimi.